Mashambulizi ya Russia yameulenga mji wa Kharkiv nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo, saa chache baada ya waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani pamoja na mwenzake wa Ukraine kufanya ziara ambayo haikutangazwa kwenye mji huo. Taarifa kuhusu hujuma hizo za vikosi vya Russia zimetolewa na gavana wa mkoa wa Kharkiv Oleg Synegubov kupitia mtandao wa Telegram, lakini hapakuwa na taarifa ya vifo vilivyotokana na mashambulizi hayo. Akiwa kwenye mji huo, mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Ujerumani Annalena Baerbock aliahidi msaada zaidi kutoka serikali mjini Berlin, ikiwa silaha na nyongeza ya fedha kuiwezesha Ukraine kununua vifaa muhimu kwa ajili ya vita. Hata hivyo, mwenzake wa Ukraine Dmytro Kuleba alinyosha kidole Ujerumani akisema uamuzi wake wa kukataa kuipatia Ukraine vifaru mamboleo vya kijeshi unapelekea watu wengine nchini humo kupoteza maisha.